Asante Nyongesa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, magavana sasa wanataka mpango wa kudhibiti vifaa maarufu vya MES ambao unatoa vifaa vya matibabu kwa hospitali za kaunti kusitishwa mara moja hadi pale makubaliano mapya yataafikiwa. Na kwa mujibu wa magavana, kaunti zimesumbuka sana kwa malipo ya mpango huu pasi na mfumo ufaao na wakati mwingine kulazimika kulipia vifaa ambavyo havitumiki. Na aidha, waziri wa afya Susan Nakhumicha ameunga mkono kauli hii akisisitiza kuwa serikali kuu na zile za kaunti zitalazimika kutafuta mwafaka ufaao.
Mfumo tata wa vifaa vya hospitali almaarufu Managed Medical Equipment Services ambao ulianzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta sasa upo taabani, huku magavana wakitaka kandarasi walioitia sahihi kuwekwa kikomo hadi pale mazungumzo mapya yatakapofanyika. Kwa mujibu wa magavana wanachama wa kamati ya afya ambao wanakutana katika kaunti ya Kwale, serikali za kaunti zimeumia pakubwa kwa kutoa malipo kwa mfumo ambao hauwafai walivyotarajia, ilhali vifaa ambavyo vililetwa haviambatani na matakwa ya kaunti. Kadhalika, zipo kaunti ambazo zilipokea mashine ambazo hawahitaji. Magavana hao katika mkutano wao wa siku mbili wanataka mkutano na wahusika wakuu ili kuweka makataa yao mapya.
On the issue of managed equipment services, which is popularly known as the MES, which has been a very messy affair for both the counties and sometimes the national government, that there is a need to review the continuous set by the COG before the renewal of the contracts and address Article 187 requirements for intergovernmental agreements.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, magavana wanadai itakuwa hujuma kwao kuendelea kutoa fedha kwa mpango ambao hauwanufaishi pakubwa.
Counties will only sign for the extension of the contracts for 3 years when the conditions that we put in place will be met by the suppliers. We have discussed this morning and we have agreed with the CS that we will not budging until those conditions have been met.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametoa ahadi ya kuzingatia suala hili akiwaunga mkono magavana hao.
To invite CS Health that we have discussed part of the
We have discussed and agreed that it's no longer going to be a mess, but it's going to do the work that it was supposed to do, and that is to offer services to Kenyans.
Mkataba mpya ambao magavana wanaupinga ni wa kipindi cha miaka 3 zaidi.
I want to confirm to the patients that there is not going to be any lapse in service delivery as we negotiate this new contract.
health and development partners.
Kennedy Mureithi, NTV.